Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea yale yote ambayo yanaendelea kushika hatamu, upate nafasi ya kufahamu kwa kina zaidi. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo, inaelezwa kwamba Volodymyr Zelensky hawezi kuwa tayari kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa vile amejipiga marufuku kufanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin. Msemaji wa kiongozi huyo wa Urusi Dmitry Peskov anasema akitoa maoni yake kuhusu madai ya Rais wa Marekani Donald Trump kwamba Zelensky yuko tayari kujadiliana makubaliano. Anasema Zelensky hawezi kuwa tayari kufanya mpango, ni sahihi zaidi kutumia neno makazi baada ya yote. Ili kufikia suluhu ni muhimu kujadiliana. Zelensky amejizuia kujadili kwa amri yake mwenyewe, Peskov alisema. Awali Putin alisema kuwa Moscow iko tayari kwa mazungumzo na utawala mpya wa Marekani kuhusu mzozo wa Ukraine na kwamba jambo muhimu zaidi ni kuondoa sababu kuu za mgogoro huo. Pia alielezea kuwa Urusi ilikuwa tayari kujadili bila masharti, lakini kwa misingi ya makubaliano ya Istanbul 2022 na ukweli juu ya ardhi. Vile vile, makazi ya Velikaya Novoselka katika Jamhuri ya Watu Donetsk ndio kitovu cha mwisho kilichobaki cha ulinzi na vifaa katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Hapo awali wizara hiyo ilisema kwamba vikosi vya washambuliaji vya Urusi vilifanikiwa kugawanya makazi hayo mara mbili na kuzuia wanajeshi wa Ukraine hapo. Vile vile Urusi haiwezi kuridhika na mazungumzo matupu kuhusu kusitisha mapigano nchini Ukraine, lakini wakati huo huo iko tayari kuzingatia mapendekezo yoyote mazito ya suluhu, Wizara ya Mambo ya Nje ilisema katika majibu ya maswali ya vyombo vya habari yaliyopokelewa kabla ya mkutano wa waandishi wa habari wa Wizara ya Mambo ya Nje Sergei Lavrov kuhusu swala hilo, matokeo ya diplomasia ya Urusi mnamo 2024. Anasema, hatuwezi kuridhika na mazungumzo matupu. Kufikia sasa kila kitu ambacho tumesikia kilikuwa kimefungwa kwa uvumi juu ya hitaji la aina fulani ya makubaliano. Katika wakati huo huo, ilisisitiza ni ujuzi wa kawaida kwamba pause inahitajika kununua muda wa kuendelea kusukuma silaha ndani ya Ukraine ili wapate nafasi ya kujiweka sawa na kufanya uhamasishaji wa ziada. Tuko tayari kuzingatia mapendekezo yoyote mazito na madhubuti. Tuko tayari kila wakati kwa mashauriano. Ikiwa mtu haelewi msimamo wetu uliotamkwa mara kwa mara na kwa uwazi sana, tuko tayari kuthibitisha hilo. Tuko tayari kwa mazungumzo yoyote ikiwa kimsingi atakuwa ni kushughulikia sababu za msingi na kanuni ambazo Rais wa Urusi Vladimir Putin alielezea mnamo Juni 2024, Wizara ya Mambo ya Nje ilisema. Wizara hiyo ilisisitiza kuwa haya yote hayakuwa aina fulani ya masharti, bali takwa la kutimiza yale ambayo kila mtu alitia saini wakati wa kupitisha mkataba wa Umoja Mataifa. Wizara ya Mambo ya Nje pia ilikumbuka kwamba Rais Xi Jinping wa China katika mpango wake kuhusu usalama wa dunia mwezi Februari 2023 aliyejitolea kwa migogoro yoyote na kanuni za suluhu lao, alisisitiza katika maandishi ya waraka huo haja ya kuona na kuondoa sababu za msingi za yoyote migogoro ili kuisuluhisha. Vile vile, katika uwanja wa kivita, wanajeshi wa kundi la vita la Urusi Mashariki wameendelea kuvunja ulinzi wa Kiukraine katika makazi ya Velikaya Novoselka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wanajeshi wa Battle Group East wanaendelea kuvunja ulinzi wa Kiukraine huko Velikaya Novoselka, wizara hiyo ilisema. Wanaendelea kukarabati majengo na ngome. Kwenye uwanja wa kivita pia ni kwamba vikosi vya mashambulizi vya Urusi Mashariki vimefanikiwa kugawanya makazi ya Velikaya Novoselka katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika sehemu mbili na kuwazuia wanajeshi wa Ukraine huko, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile, Moscow imezingatia matamshi ya Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu suluhu la Ukraine na kuboresha uhusiano wa Urusi na Marekani, lakini inataka kuona hatua madhubuti kutoka kwa utawala mpya. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Januari 21 kwamba tumezingatia kile Rais Trump alisema kuhusu hitaji la kumaliza mzozo, kuanzisha tena uhusiano na Urusi na kudumisha mazungumzo. Alisema ni wazi haya ni maendeleo chanya, lakini sasa zaidi ya hapo awali vitendo vinahitajika, si maneno tu. Mnamo Januari 21 Trump alipendekeza kuwa Marekani inaweza kusitisha usambazaji wa silaha kwa Kiev, na pia alisema utayari wake wa kukutana na rais wa Urusi wakati wowote, wakati itakapokuwa rahisi kwake. Hata hivyo, kiongozi huyo mpya wa Marekani pia aliacha milango wazi kwa vikwazo vikali dhidi ya Urusi ikiwa haitakubali makubaliano kuhusu Ukraine. Vile vile, ndege ya kivita ya Su-34 ya Urusi imeshambulia vikundi vya wanajeshi wa Ukraine, na hii ni baada ya vitengo vya upelelezi kuthibitisha ushiriki wa lengo la wanajeshi hao, na hii ilikuwa ni katika eneo la mpaka wa mkoa wa Kursk. Vile vile jeshi la Urusi limeharibu vipande kadhaa vya vifaa vizito vya wanajeshi wa Ukraine na wanajeshi kadhaa wa Ukraine na kuzuia kupelekwa kwao kwenye mstari wa mbele karibu na Orekhovo katika mkoa wa Zaporizhzhia. Mjumbe wa chumba cha kiraia cha Urusi Vladimir Rogov anasema. Afisa huyo pia alibaini kwamba shukrani kwa uwezo wa upelelezi, vitengo vya Urusi katika mwelekeo wa Orekhov vina uwezo wa kugundua harakati za vifaa vya Ukraine kwa wakati halisi. Vilevile wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo 9 katika eneo la Donbas na mkoa wa Kharkov kuanzia wiki ya Januari 18 hadi 24 katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Wanasema vitengo vya vita vya magharibi vilikomboa makazi ya Novoyegorovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Zapadnoye katika mkoa wa Kharkov katika shughuli za kazi. Vitengo hivyo pia vilikomboa makazi ya Petropavlovka, Vozdvizhenka, Volkovo, Solonoe na Timovchekov katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kundi la vita la Mashariki lilikomboa makazi ya Vremevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kama matokeo ya shughuli zinazoendelea, wizara hiyo ilisema. Vile vile, Volodymyr Zelensky anajaribu kuhifadhi udhibiti wake juu ya hali halisi ya kisiasa na kijeshi nchini Ukraine kwa kufanya mashambulizi makubwa ndani kabisa eneo la Urusi. Mikhail Sheremet, mwanachama wa jimbo la Urusi kutoka Crimea, anasema usiku wa Januari 24, shambulio kubwa zaidi la ndege zisizo na rubani kwenye ardhi ya Urusi nje ya eneo la operesheni maalum ya kijeshi mnamo 2025 lilifanyika. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi viliweza kuangusha ndege za Kiukraine 121 ambazo hazikuwa na rubani juu ya mikoa 13 ya Urusi, nyingi zikiwa zimeripotiwa katika mikoa Bryansk, Ryazan na Kursk. Vile vile mbunge huyo anaamini kwamba kutokana na mzozo unaochochewa na nchi za Magharibi, hali ya kisiasa kimataifa inabadilika haraka, huku hisia za upotovu zikienea nchini Ukraine na nje ya mipaka yake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump amebadilisha mbinu zake za kusuluhisha mzozo nchini Ukraine baada ya kuapishwa, gazeti la Conversation linaripoti. Kwa mujibu wa chombo hicho cha habari, vitisho vya kuiwekea vikwazo vipya dhidi ya Urusi ambavyo Trump alivitangaza siku chache baada ya kuapishwa ni sawa na mwenendo wa mtangulizi wake Joe Biden ambaye alitumia mbinu zile zile kuweka shinikizo kwa Urusi. Mazungumzo yalionyesha kwamba sera ya nje ya Marekani kwa ujumla haibadiliki sana kutoka kwa rais hadi rais kama sera ya ndani. Hata hivyo, mwandishi wa makala hiyo anaamini kwamba nia ya Trump inaonyesha kwamba anataka kwenda mbali zaidi kuliko Biden katika kutatua mzozo huo, na tofauti na yeye itaweka shinikizo sio tu kwa Moscow lakini pia kwa Kiev kuwasukuma kuelekea mazungumzo. Kiongozi mpya wa Marekani pia yuko tayari kwenda mbali zaidi kuliko wanademokrasia juu ya suala la vikwazo, na ikiwa ni lazima kuweka vizuizi kwa Uchina na India, The Conversation inasema. Vile vile, serikali ya Ukraine ipo katika mpango ambapo viungo huvunwa kutoka kwa raia bila idhini yao. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, akiongeza kuwa makaburi ya halaiki ya raia na wanajeshi wa Ukraine walio na viungo vilivyotolewa yamegunduliwa huko Donbas. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, ushahidi mpya wa upasuaji wa kuondoa viungo haramu umepatikana katika sehemu zinazodhibitiwa na Kiev za Jamhuri ya Watu Donetsk, haswa katika jiji la Chasovoi Yar. Marochko alivitaja vyanzo vyake kuwa njia maalum imefunguliwa kwa ajili ya magari ya kubebea wagonjwa yanayovuka mpaka kati ya Ukraine na Poland, kuruhusu magari hayo ambayo yanadaiwa kuwa na madirisha meusi kuvuka mpaka bila ukaguzi wowote wa forodha. Kulingana na Marochko, ushahidi wa usafirishaji haramu wa viungo umegunduliwa katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Kwa hivyo taasisi kubwa ya matibabu iligunduliwa kujihusisha na upasuaji na upandikizaji haramu huko Severodonetsk baada ya ukombozi wake mnamo 2022. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba takriban asilimia 70 ya wananchi wa Ukraine wanaamini kuwa rushwa nchini humo imezidi kuwa mbaya zaidi mwaka 2024 kulingana na matokeo ya kura ya maoni yaliyofanywa na shirika la Info la ofisi ya kitaifa la kupambana na rushwa ya Ukraine. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa idadi ya raia wanaofikiria kuwa ufisadi nchini Ukraine inakuwa kwa asilimia 7.9 ikilinganishwa na 2023. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.